Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Ni muda mrefu kidogo umepita toka Harmonize Konde Boy kuweza kutangaza kuwa na redio pamoja na TV hivi karibuni. Naweza kasema kwamba ni zaidi ya mwaka mmoja imepita toka Harmonize kuweza kutangaza hiko kitu ambacho alikitangaza, na alitangaza akiwa Mtwara kule ambapo alisema kwamba atakuwa na Tandahimba FM. Lakini siku ya jana tumeshuhudia kwamba kwenye IG yake aliweza kuposti pale kwenye Insta story na kuandika kwamba Konde Gang FM na Konde Gang TV kwa sasa hivi imekamilika, viko tayari, ni muda tu kuweza kuzindua TV hiyo pamoja na redio hiyo. Ni kitu ambacho Harmonize siku ya jana aliweza kukiposti kwenye IG yake, kama jinsi ambavyo unavyoona hapo, ni kwamba aliweza kuandika kwamba Konde Gang FM na Konde Gang TV kwa sasa vimekamilika kwa 100%, na usiku wa jana ndo ilikuwa siku ya mwisho kukamilisha kila kitu. Usiku wa jana ulikuwa siku mzuri sana kwa upande wa Harmonize, hivyo aliweza kuandika kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri kwa upande wake, lakini pia anasema kwamba Mungu ni mzuri kwa sababu siku ya jana kila kitu kimekamilika na Konde Gang FM iko tayari pamoja na Konde Gang TV. Bwana, hii imeenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa kwa jinsi ambavyo imechukua muda mrefu Harmonize kuweza kufanya hiki kitu ambacho amekifanya, lakini pia kuhusiana na jina la hivyo vituo kama Konde Gang FM na Konde Gang TV. Kipindi akiwa kule Mtwara alisema kwamba ataviita Tandahimba FM na Tandahimba TV, ambapo ni sehemu ambazo ye mwenyewe ametokea huko Mtwara, maeneo kama hayo. Hivyo alipanga kuita Tandahimba FM na Tandahimba TV, vituo vyote hivyo vikiwa vinaanzishwa kule Mtwara, lakini inaonekana kwa sasa amekuwa ni tofauti, amebadilisha kila kitu, ni Konde Gang FM na Konde Gang TV kwa sasa vimekamilika kabisa. Sasa kuna moja kati ya wadau ambao yeye aliweza kuposti kwenye IG yake na kuweza kusema kwamba kumekucha, ila mi hamumuongo sana Tusubiri tuone, mi sijawahi kumwamini huyu jamaa. Kwani vipi ule mpango wa Marekani au alimaanisha Agosti ya mwakani? Kwa sababu alisema kwa mwaka huu huwa anaenda Marekani kwa ajili ya hatua na vitu kama hizo, lakini huyu akauliza kwamba au ni Agosti ya mwakani, kwa sababu mimi simwamini kabisa huyu Harmonize. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Kuna huyu hapa anasema kwamba Jembe FM hiyo anawazuga tu nyie mafala. Aha, huyu amezungumza la kwake kwa upande wake. Huyu anasema hizo ni online TV hivi, hata kama ni wewe hufunguliwi kitu kina jina la kabila, yaani sisi Wachaga tufungue Mangi FM, Wapare na wafungue Pare FM, Wasukuma na wafungue FM, du angeita hata Jeshi FM. Kwa hivyo wanasema kwamba kwa nini aite jina la kabila hiyo TV yake? Ndio maana akasema kwamba hizo ni online TV, kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo Wachaga nao wawe na TV yao ambayo wanaita Mangi FM, na pia Wapare wawe na kwao ambao wanaita Pare FM, na Wasukuma pia nao wawe na kwao ambao wanaita hivyo na hivyo, au sio? Kuna mwingine hapa anasema kwamba tunanunua binadamu wenye afya mbovu, huduma zetu ni hizo hapo. Harmonize unatuzingua sana kwa sababu ulitangaza kipindi cha nyuma kwamba unaanzisha Tandahimba FM huko Mtwara, lakini kwa sasa umekuja na hii unasema kwamba unaanzisha Konde Gang FM na ni jina la kabila hilo. Hivi unadhani itakuwaje? Huyu anasema kwamba hakuna kitu hapo, anatafuta kiki, maana kama alienda sehemu ambayo Hamza amefanya tukio, sembuse hizo kiki za ki. Aha. Kwa hivyo hayo ni maoni ya mashabiki ambao kwa upande wao wanaona kwamba Harmonize amedanganya kusema kwamba kwa sasa Konde Gang FM na Konde Gang TV ziko tayari na kila kitu kiko freshi na vitu kama hizo. Huyu anasema kwamba tulisubiri Tandahimba FM, tuna comment wapi?
Anasema kwamba tuliosubiri Tandahimba FM tuna komenti wapi jamani? Kwa sababu mara kwanza alisema Tandahimba FM na sasa anasema Konde Gang FM. Huwa anasema ni kweli, mbona mpaka nao hajaenda kwenye tour yake inayoanzia tarehe 15 Agosti. Na huwa anasema kwamba anahekaheka sana. Huwa anasema kaona kiki ya manyimbo yake mabaya imebuma, anatafuta pa kutokea. Huyu anasema anaanza kuvutia bangi. Bwana, kila mmoja amekuwa na maoni yake na ni mashabiki ambao kwa upande wao wameweza kutoa maoni kuhusiana na Harmonize kusema kwamba TV pamoja na redio kwa sasa viko tayari kwa 100% kabisa. Alisema usiku wa jana ni siku ambayo kila kitu kilikamilika, na akasema kwamba Mungu ni mzuri kwa sababu ameweza kusababisha yeye kukamilisha kila kitu kwa usiku wa jana. Hii ilitokea siku ya jana baada ya Harmonize kuweza kuweka wazi swala hilo kwenye IG yake, na ni kitu ambacho kila mmoja aliweza kumpongeza sana kwa hatua ambayo amefikia. Ijapokuwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa hawaamini vitu ambavyo Harmonize anavizungumza, wanasema kwamba amekuwa akitudanganya sana, hata hili hatuamini, labda mpaka litoke. Harmonize hakutangaza kwamba issue hiyo ya kuzindua Konde Gang FM na Konde Gang TV inaanza lini, lakini ni issue ambayo iko wazi kwamba tayari kila kitu kimekamilika. Swala ambalo limesubiriwa ni kuizindua tu Konde Gang FM na Konde Gang TV. Bwana, hii imeenda viral na kila mmoja amekuwa akizungumzia, na bila shaka kwa upande wako pia una maoni katika hili, dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi, asante sana kwa kuifuatilia Zedee Media na kuifanya kwa sehemu yako ya kwanza kukuhabarisha.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.